Ya wazazi au mzazi mwenzako amekuwa kwenye mahusiano mengine, lakini nyie mna bond moja ambaye ni mtoto, ama mmezaa watoto wawili hata mmoja, lakini mna bond hiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa inakuja changamoto fulani kwa wewe mzazi ambaye mshaachana, lakini unataka kumwona mtoto au unataka mtoto aje kwako.
Mm.
Kuna changamoto ambayo imekaa sana kwenye society yetu, yani kwenye jamii yetu ya Kibantu. Changamoto hizi ni zipi?
Seche, kuna muda ukikutana na ule mzazi mwenzako, kuna kitu kinakwambia kwamba I say hapana, bado kuna kitu mimi nahitaji kiwepo, hata kama huwa na vitu vyake vinaendelea pembeni, lakini bado kuna kitu. Kama mwanamke ulichukua meza nao ulimpenda, usiachana nao wa bahati mbaya.
Kitu gani sasa hapa like ukizungumza hivyo unamaanisha nini?
Yaani anaongelea feelings.
Suzi, Suzi, ngoja nikusaidie. Wewe, yani mimi kama mwanaume nilikuwa niko na date na wewe.
Mm. Mm.
Umefanikiwa kupata ujauzito, umejifungua fresh, mtoto amekuwa kuwa, tumezinguana.
Mm.
Umeelewa? Wewe umejikataa na mtoto.
Mm. Mhm.
Mimi sasa namna ya kuja kumuona mtoto inakuwa issue.
Mm. Mhm.
Kwa sababu sasa anachoelezea Clinton ni kwamba kule ulikoenda kwa yule mwamba ambaye ndo boyfriend wako sasa hivi, mwamba amepiga, ametriple matumizi.
Mm. Mhm. Ah, okay.
Umeelewa? Katriple matumizi, yani kwamba wewe ulikuwa kawaida tu hivyo, lakini unajua pesa na yenyewe inang'arisha ngozi.
Yeah. Mm.
Unakuta huyu ndo ex wangu kweli huyu. Mwambie tu mama fulani naomba niletee mtoto, tukutane sehemu fulani nimuone. Umeelewa?
Mm.
Kitendo cha ule ukaribu kwamba unamuona bana ikawa mkali. Umeelewa?
Mm.
Ile hali ile ndio inayotengeneza mazingira kwenye jamii. Mimi nishindwe kukuruhusu, yani uliye naye sasa hivi ashindwe kukuruhusu wewe kumleta
Mm.
Kuja kwa baba.
mtoto. Mimi ni
Ah.